Mheshimiwa Rais, nianze, nitaongea kwa ufupi mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa niaba ya ofisi yako inayoshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa na wakala wa barabara mijini na vijijini, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Rau ambalo umefanya kazi hiyo kama tulivyokueleza, na kwamba ujenzi uko takriban 60% na tunataraji kwamba utakamilika ndani ya miezi miwili inayokuja. Lakini Mheshimiwa Rais, sambamba na kukubali mwaliko wetu, sisi tunakushukuru sana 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 kwa dhamira yako ya dhati ya kuboresha miundombinu ya barabara ikiwemo madaraja na barabara vijijini. Wakati Mheshimiwa Rais hujaingia madarakani, bajeti ya TARURA kwa ajili ya kujenga barabara mijini na vijijini pamoja na madaraja ilikuwa ni shilingi bilioni 273 tu. Ulipoingia madarakani ukatuita ukasema ipo haja ya kutatua kero za barabara vijijini. Ukaongeza bajeti ya TARURA kutoka bilioni 273 mwaka jana hadi bilioni 966. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo. Mheshimiwa Rais, umeweka jiwe la msingi katika daraja moja, lakini mwaka huu chini ya TARURA serikali yako itajenga madaraja kama yale 736. Na kwa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, tunajenga madaraja kama yale 16. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Huyu ndiyo mama, kazi yake mnaiona kwa vitendo na siyo maneno mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimeona wanawake wanacheza ngoma na kina baba pale kwenye daraja la Rau. Watanzania watacheza ngoma nyingi sana kusherehekea mambo makubwa na mazuri ambayo umeyafanya katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, labda niseme kwenye ile bajeti ya TARURA, maana yake kwa mkoa wa Kilimanjaro ni nini? Mwaka jana mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa na bajeti ya TARURA bilioni 9.2, lakini umeipandisha mpaka bilioni 22.2. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Na wana Kilimanjaro mmewasikia wenyewe wabunge wenu, kila mtu akieleza ni jinsi gani Rais Samia amemgusa katika kutatua miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kama wamesema wabunge, changamoto za barabara bado nyingi, lakini ndugu zangu wana Kilimanjaro, itoshe tu kuiona dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya barabara. Na Mheshimiwa Rais, nimejaribu kuwasikiliza wabunge, wengi wanataka lami, lakini sisi kupitia maelekezo yako ambayo umetupatia, bado barabara zetu nyingi za vijijini takriban 80% ni barabara za udongo. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka yako mitano minne hii, Mheshimiwa Rais, tunakwenda kurekebisha barabara takriban 50% kutoka udongo na kuzifanya kuwa changarawe ili ziweze kupitika katika miezi yote 12. Na kwa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, mwaka huu bajeti ya 2021-22 tunakwenda kupandisha hadhi barabara za udongo kutoka kilomita 102 za mwaka jana kwenda changarawe hadi kilomita 456. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nimewasikiza kuhusu lami, lakini hebu tupeni muda kwanza chini ya Rais Samia tupunguze barabara za udongo, twende kwenye barabara za changarawe, alafu tutakwenda kwenye barabara za lami. Lakini Mheshimiwa Rais, lami pia ipo, na hasa katika manispaa ya Moshi, Rais Samia anakwenda kutandika lami chini ya mradi wa TACTIC. Kwa hiyo watu wa Moshi msiwe na shida. Mheshimiwa Rais, tumepokea maelekezo yako kuhusu barabara ya Rau Mamboleo ambayo inaenda mpaka Uru, lakini pia barabara ya Mamboleo na Shimbwe kama alivyosema mbunge wa Moshi Vijijini Profesa Ndakidemi. Mheshimiwa Rais, timu yangu ya TARURA iko hapa, itakwenda kufanya tathmini ya barabara hizo, tuone kiasi gani cha fedha kinahitajika. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, na wala sina haja ya kupoteza muda, lakini lazima niseme kwa wanamoshi, kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan Kwamba kazi inaendelea, sio kauli ya kwenye makaratasi bali ni kauli ya vitendo. Mmewasikia wote waheshimiwa wabunge wakieleza kiasi cha fedha ambazo kimepelekwa katika majimbo yao, katika halmashauri yao. Na Mheshimiwa Rais, niruhusu niseme jambo moja tu katika kazi kubwa ambayo umeifanya katika kipindi chako cha miezi 6. Kulikuwa na vidudu mtu wanasema kwamba elimu bila malipo inakufa. Lakini kwa mkoa wa Moshi, wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, miezi yako 6 tayari zimeshaingia bilioni 9.7 kwa ajili ya kufanya elimu bila malipo, kwa ajili ya shule za msingi, kwa ajili ya shule za sekondari. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, ninawaomba sana tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, hekima pamoja na nguvu ya kuendelea kuitumikia Tanzania. Elimu bila malipo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea na itaendelea vizuri zaidi. Samia Suluhu Hassan oye! Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, kwa sababu upo katika manispaa ya Moshi, madiwani wa Moshi ni mashahidi, wameshapokea kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya elimu bila malipo, milioni 662 kwa ajili ya elimu msingi na sekondari ni bilioni 1.9. Kwa hiyo ndugu zangu wana Moshi, naomba sana na wana Kilimanjaro, tuachane, tupuuze maneno ya watu wasioipendea mema Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini katika sekta ya afya, ndugu zangu, kazi inaendelea. Miezi 6 tu ya Rais Samia Suluhu Hassan anaendeleza ujenzi wa hospitali zetu za wilaya, anajenga vituo vya afya karibu kila jimbo, lakini pia tunaendelea kuboresha na kujenga zahanati. Na kubwa ambalo Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kulifanya, kila jimbo la mkoa wa Kilimanjaro kwa upande wa elimu, Samia anakwenda kutandika shule moja ya sekondari ya shilingi milioni 600 ambayo itakuwa imekamilika kila kitu. Na Mheshimiwa Rais, Waziri wa Fedha amenieleza kwamba fedha hizi ndani ya wiki 2-3 zitakuja. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako, lakini nimalize jambo moja la mwisho na ambalo wamelisema wabunge wote. Tanzania inakwenda kuchemka kila kona chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Juzi umezindua mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya korona. Wamesema vizuri wabunge, hakuna mtu ambaye hajaguswa Mheshimiwa Rais na fedha hizi. TAMISEMI umetupatia bilioni 535.6, ambapo mkuu wa mkoa ameeleza bilioni 8 zimekuja au zinakuja mkoa wa Kilimanjaro. Na karibu kila wabunge wamesema fedha hizi zinakwenda kufanya kitu gani. Lakini ndugu zangu wana Kilimanjaro, kubwa ambalo anaenda kulifanya Rais Samia Suluhu Hassan, anakwenda kutatua kero ya uhaba wa madarasa kwa watoto wetu waliofaulu darasa la 7 na kutakiwa kuanza kidato cha kwanza mwaka 2022. Chini ya Rais Samia Suluhu Hassan hakuna wanafunzi kusubiri madarasa yejengwe, kwa sababu tumepata fedha nyingi za kujenga madarasa. Na Mheshimiwa Rais, nimepokea jumbe nyingi za simu kutoka kwa Watanzania, hawaamini, wanasema hivi kweli sisi tunaletewa madarasa 50, 80 kwa mpigo kama hivi? Ninawajibu, huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo vingi. Mheshimiwa Rais, tumepokea maelekezo yako, fedha hizi tutazisimamia kikamilifu. Na naangalia takwimu zangu kwa mkoa wa Kilimanjaro, madarasa mengi yanakwenda kwenye halmashauri ya Moshi vijijini, wao wamepata bilioni 1 na milioni 800 kujenga madarasa takribani 85. Mheshimiwa Rais, Watanzania wana Kilimanjaro watakukumbuka kwa sababu safari hii unakwenda kuandika historia. Hakuna mwanafunzi yoyote ambaye amefaulu darasa la 7 na kutakiwa kuanza kidato cha kwanza eti anasubiri miezi 2, miezi 3 madarasa yajengwe. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana Sana sana. Mimi ndugu zangu niseme mkutano huu ni wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini niwaombe sana wana Kilimanjaro, hata mimi natamani sana 2025 ifike kama kesho, kwa sababu Rais Samia anabebwa na kazi zake. Rais Samia anabebwa na mambo makubwa ambayo ameyafanya chini ya kipindi kifupi cha uongozi wake. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, na mimi unanifahamu vizuri, umeniamini. Nimewaambia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, hivi wewe unapotaka kwenda kuzurura mikoa mingine, wakati una madarasa 80 ya mpigo, hujui yanaenda kujengwa wapi, ujenzi unaanza lini? Kwa Mheshimiwa Rais nimewaminya kidogo, nafahamu kuna wengine watakuja kwako, lakini kubwa nataka nisikuangushe, madarasa yajengwe, watoto wetu wote Januari waanze shule siku moja. Mheshimiwa Rais, hakika Mwenyezi Mungu atakulipa mema kwa mazuri na makubwa ambao unayafanyia Watanzania. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.